Tuwe na utulivu hii wakati ambao tunatafuta kiongozi ambaye ataongoza Wanamalava, na pia tuweze kuwafariji sana hii familia na tujue kuwa mambo ya Mungu hayaulizi maswali. Mungu ndio anajua, Mungu ndio anachakua na Mungu ndio anajua nani atakuwa wapi. Lakini la msingi tudumishe amani. Itakuwa bahati mbaya sana, it will be so unfortunate kama mtu anaweza tumia wakati kama huu. Na hiyo mimi naambia watu ambao wamesimama, wale ambao wanatafuta kiti, it will be so unfortunate kutumia wakati kama huo wa huzuni, familia inalia, familia ina mourn, uingize siasa kwa mambo kama haya, na huyo shetani sisi tunasema ashindwe, kwa sababu hii matanga ni pigo kubwa kwetu sisi kama wana Manda Shivanga, kwa jamii yote ya hapa Manda Shivanga. Kwa hivyo itakuwa kitu ambayo itakuwa ambayo ni mbaya sana kama mwanasiasa atakuja hapa ama atatumia pigo kama hili kwetu kufanya ama kujieneza sana kisiasa.